Jabir radhiyallahu anhu, zama lile kundi lililohama kutoka Makka kwenda Habasha liliporejea Makka tena, Mtume aliwauliza waliporejea, niambieni nyinyi mlipofika Habasha ni mambo gani ya ajabu mliyoyaona? Kijana mmoja akasimama kumwambia Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, na hii ni hadithi imepokewa na Imamu Ibn Majah wa sahahu al-Albani. Yule kijana akasimama akasema, wakati sisi tumekaa, mara akapita mwanamke mmoja mbele yetu kikongwe, amebeba chombo chenye maji juu ya kichwa chake. Alipopita yule mwanamke, akatokea kijana mmoja wa Kihabeshi akaenda kwa yule bibi kizee. Alipofika kwa dhulma tu akamvuta yule bibi kizee. Yule bibi kizee akaanguka chini, maji yake yakamwagika, chombo chake kikapasuka. Lakini yule bibi kizee akasema maneno haya, akasema, saufa ta'lam ya Ghudar idha wadaa Allahu al-kursi wa jamaa al-awwalina wal-akhirin wa takallamat al-aydi wal-arjul bima kanu yaksibun fasawfa ta'lam kaifa amri wa amruka indahu ghada. Yule bibi kizee akasema maneno haya, saufa ta'lam ya Ghudar, utakuja kujua ewe kijana muovu wewe, utakuja kujua idha wadaa Allahu al-kursi, siku ya Kiyama Allah atakapoweka kiti chake ili ahukumu waja, utakuja kujua siku hiyo. Wajamaa al-awwalina wal-akhirin, na Allah akakusanya wa mwanzo na wa mwisho ili awahukumu siku hiyo. Watakallamat al-aidi, na siku hiyo mikono itasema kwa ilivyovifanya na miguu itasema kwa ilivyovifanya. Siku hiyo utajua jambo langu mimi na wewe kwa kunidhulumu mimi. Yule kijana anamsimulia Mtume huyu bibi kizee alivyomshtakia Allah tabaraka wa taala. Mtume akasema sadaqat, sadaqat, amesema ukweli huyo ajuza huyo bibi kizee amesema ukweli. Kaifa yuqaddisu Allahu umma, vipi Allah atautakasa umma. La yu'khadhu lidhaifihim min shadidihim, vipi Allah atautakasa umma, umma ambao haumsaidii dhaifu dhidi ya mwenye nguvu anapomdhulumu. Vipi tutapata utakaso wa Allah? Vipi tutaokoka kwa Allah? Umma ambao hauangalii maslahi ya hawa madhaifu hawa. Na hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Walikuwa ni watu ambao wanawaangalia sana wazee,